Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Tanga imetoa mafunzo ya kudhibiti vitendo vya rushwa kwa watendaji wa kata, maafisa maendeleo ya jamii pamoja na baadhi ya wakuu wa idara wa halmashauri ya jiji ili kujiandaa na uchaguzi huo. Mariam Shedafa anatueleza zaidi.
Mafunzo hayo ambayo yanaendeshwa na TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Conrad yana lengo kuu la kutoa elimu kwa watendaji hao wa serikali kuhusiana na athari za kutoa na kupokea rushwa.
Tunajua watendaji wa kata ni watu muhimu sana kwenye kata zao, ndio wanaonekana kama ndio wakurugenzi wa kata. Kwa hiyo wanaweza katumika, wale ambao sio waaminifu wanaweza katumika vibaya kupitisha bahasha, kupitisha kanga, kupitisha vitenge, kupitisha kofia, wakatumiwa na wagombea ambao sio waaminifu kuvipitisha hivyo. Kwa hiyo tunawajulisha hapa, na lengo ni jema tu, tunawafundisha ili waweze kujiepusha. Na katika hali ya kawaida mtu mwenye nia njema akipewa elimu atajiepusha, lakini yule ambaye ana nia mbaya ataendelea kubaki, ndio wale tutakaobaki kupambana nao.
Na mradi huu tumeuanza tangu tumekubaliana tangu mwaka jana, lakini tunaenda kwenye mikoa 7 na mradi huu tutautekeleza kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo bado mikakati hiyo ipo na tunaendelea, na sio tu kwa uchaguzi bali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo elimu na kila mmoja anahusika katika ngazi yake katika kupunguza swala la rushwa.
Mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mafunzo hayo alikuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Fatuma Kalovya, ambaye ametoa shukrani kwa TAKUKURU pamoja na Conrad kwa kuendesha mafunzo hayo.
Nachukua fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa TAKUKURU na taasisi isiyo ya kiserikali ya Conrad kwa kuwezesha mafunzo haya muhimu sana ambayo wameyatoa kwa watendaji wa kata wote. Tunatoa sana elimu ya maadili na uadilifu kwa watumishi wetu, hivyo ni imani yangu kwamba hakutotokea kabisa vitendo vyovyote vya rushwa katika uchaguzi, kwa sababu watumishi wameiva katika maadili.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.